Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tuko kwenye zakatul fitri. Swali ni kwamba je, mimi nina uwezo, nishatoa zakatul fitri yangu nikawatolea wanaonihusu, watoto, mke na wengineo, na nina uwezo bado ninaweza nikatoa. Je, ninaweza nikawatolea wenzetu waliofariki, jamaa zangu waliofariki? Babangu alifariki mwaka jana, nimtolee zakatul fitri ili apate thawabu. Mtoto wa shangazi kafariki mwaka juzi, nimtolee mama, wa hakadha. Je, naweza? Jawabu hapa ni la. Jawabu ni la, kwa sababu hii ni zakatul fitri, ni zakatul abdan, zaka ya viwiliwili. Zakatul ahya, zaka ya walio hai. Kwa hivyo hii inawahusu walio hai, sio wale waliofariki. Waliofariki sisi tutajua ni sadaka, ziko sadaka kwamba zinawafaa na utawatolea wapate thawabu. Ila kwa hali hii aliyofariki twaweza tukamtolea, yaweze ikamhusu kwa condition hii ambayo kwamba tutaielezea. Mfano, tumeishi na mwenzetu, sisi tunajua kwamba zakatul fitri ina wakati wa kujuzu, yani yafaa kutolewa chungu 28, 29, hapo inajuzu. Ama ikifika usiku wa kulalia Idi, mwezi ushaonekana, hapa ndio lazima sasa mpaka asubuhi ya Idi. Sasa mwenzetu tunaishi naye sisi mpaka 28, 29, tumeangalia mwezi, tumeona mwezi magharibi sisi, basi kudra Mwenyezi Mungu imekuja kafariki. Sasa huyu twasema huyu ilikuwa inampasa zakatul fitri, kwa hivyo tutamtolea kwa sababu ilikuwa imempasa zakatul fitri, ameishuhudia Ramadhani. Zakatul fitri ni ya wale walioishuhudia Ramadhani. Huyu kaishuhudia mpaka imemalizika na amekufa wakati wa kwamba ilikuwa imempasa lazima kwake. Kwa hivyo huyu tutamtolea kama ambao kwamba ilimpasa, si kwa sababu alifariki. Kwenye kufariki nafikiri kuna sadaka zao kama tulivyosema, na aliofariki kumtolea sadaka, ndugu zangu, tukumbushane, sio lazima wakati maalumu, sio kwamba yani kuna tarehe maalumu ya yule aliyefariki basi imefika tarehe yake, watu wanakimbizana, mchele tutapata wapi? Samli tutapata wapi? Maji tutapata wapi? Kutakuja wageni bwana, itakuwaje? Yani mwenye kufariki ni wakati wote umkumbuke bwana. Yani mfano wa mwenye kufariki na sisi ni mfano wa yule mtu ambaye kwamba yuko rumande au jela, anatufikiria kila wakati, sisi ndio hatumfikirii, anatuhitaji, ataka msaada wetu, na pale tutakampelekea chai au utakapompelekea tunu yoyote, ni nguo, basi anafarijika, anafurahika kwamba wenzangu wananikumbuka. Hakadha hivyo hivyo walio barzakh wanatukumbuka, wanataka sisi tuwakumbuke. Kwa hivyo ni kila mara kuwaombea dua, kila mara, sio tarehe maalumu. Mzazi wako wewe kila mara wewe kuna dua maalumu kwamba iko katika Quran, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ni babako kafariki huyu, sasa tutatuambia kwamba babako wewe humkumbuki mpaka tarehe fulani. Rabbi ighfirli warhamni, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi na unirehemu. Warhamhuma kama rabbayani saghira, waliwalidayya, pamoja na wazazi wangu, warhamhuma, warehemu kama rabbayani saghira, kama walivyonilea nikiwa mtoto mdogo. Kwa hivyo haya ndiyo mafunzo ya sheria ya kwamba haifai kumtolea zaka fitri aliyofariki isipokuwa kwa hiyo hali tumeelezea, na kuombea maiti au sadaka zao ni wakati wote. Wasalamu alaikum wal afwa minkum.